Wakenya nao 62,000 wamelazimika kuhama kwao kutokana na mafuriko yanayoendelea nchini. Baadhi yao wanaishi katika kambi mbalimbali za wakimbizi wa ndani kote nchini.
Naam, takwimu kutoka Wizara ya Usalama wa Kitaifa zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya kambi 138 za wakimbizi humu nchini.
Namna kama anavyoarifu Mary Muoki ni kwamba kaunti za Nairobi na Tana River zinaongoza kwa kuwa na kambi nyingi zaidi.
Kuna shughuli nyingi katika uwanja huu ulioko Adele, eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Kina mama wakiwa mbioni kuweka makao ya muda, kupinda hapa na kukunja pale. Kila mtu anaweka bidii kwa lengo moja tu, kuhakikisha wamekamilisha ujenzi kabla ya giza kuingia au mvua kuanza kunyesha tena. Kambi hii kwa sasa ina watu 500 ambao walilazimika kukimbia kutoka makazi yao siku 10 zilizopita. Kwa muda huo wote wamelala nje wakistahimili baridi na mvua kubwa.
Tumeletwa na maji hapa, makao wote tumeiacha, tumesombwa na maji. Sasa tumeleta uhai yetu hapa, tunaomba usaidizi wakubwa, serikali mtutambue, tuko hapa leo siku ya 10, hatujaona mtu yoyote kutuletea msaada, tunataka msaada.
Tafadhali tunaomba tusaidiwe, haswa haswa sisi kwa hii kambi kuna shida ya choo, chakula, maji.
Walioathiriwa wanailaumu serikali kwa kuwatelekeza bila kuwapa chakula wala makao. Wanasema walitii onyo la serikali la kuhamia maeneo ya juu na salama ili kuepuka kusombwa na maji ya mafuriko, lakini serikali inaonekana kuwasahau.
Sasa hivi tumehamia, tumetengeza hivi vibanda vidogo. Vitu vyetu vya muhimu vingine vimesombwa, vingine tumetumia kuweka kwa majirani, na hususan jana usiku mvua ilituwai, hatuna hema ya kutustiri, hatuna.
Katika eneo la Ziwa Victoria hali ni hiyo hiyo. Familia ya Diana Osano ni miongoni mwa familia 500 zinazopiga kambi katika eneo la Osodo. Yuko hapa na mumewe na watoto 7. Wasiwasi wake ukiwa jinsi watapata chakula. Waathiriwa wote hawa walikimbilia kambi hii baada ya mto Miriu kuvunja kingo zake na kuwafurusha makwao. Lalama zao pia ni serikali imewasahau.
Tuko na watoto tunaita adolescent. Sasa unaishi kwa darasa moja na watoto wakubwa. Ya pili ni chakula. Tuna njaa. Tuko na mpaka under 5 wenye wanahitaji malisho bora lakini hawapati. Ya tatu ni insecurity. Hapa hivi hatupati nini vizuri juu sasa watu wanatoka kutoka nje wanaweza kuja kutuvamia juu hakuna hata mwangaza yeyote hapa, tuko na giza.
Katika kaunti ya Nakuru, waathiriwa wa mkasa wa Mai Mahiu bado wamekita kambi katika shule ya upili ya Ngea, japo serikali inawasaidia, wana wasiwasi kwamba watakosa makao pindi shule zitakapofunguliwa.
Sasa serikali sasa inatusaidia juu kuna watu wengine wanakuwa wamelala chini, hana manyumba, lakini tuko hapa kwa shule hii ya Ngea Secondary School. Sasa tuko hapa na ukiangalia upande ile kuna mavazi watu wameletewa, chakula iko upande ile.
Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Usalama wa Ndani zinaonyesha kuna kambi 138 katika kaunti 18 za kuwahifadhi waathiriwa wa mafuriko, huku zaidi ya watu 62,000 wakipokea msaada wa chakula. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa waathiriwa na ina kambi 35 zilizo na zaidi ya watu 8,000, ikifuatiwa na Tana River iliyo na kambi 30 za wakimbizi na watu 5,158 waliokimbia makazi yao. Kaunti ya Kisumu imerekodi kambi 16 na waathiriwa 6,155 wa mafuriko. Kaunti ya Garissa inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu waliohama kwao, huku zaidi ya watu 21,597 wakiwa katika kambi 11. Kaunti ya Busia pia ni miongoni mwa zinazokabiliana na athari za mvua kubwa inayonyesha nchini na ina watu 8,195 waliosambazwa katika kambi 10. Kamati za usalama za kaunti zinaendelea kufuatilia hali ili kuhakikisha kuwa waathiriwa wana makao mbadala. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.